Asante sana. Na basi ndugu brother, wapenzi watazamaji, na ikiwa ni stara moja tena hapa basi stara moja kabambe zaidi. Haraka haraka basi ikiwa ni stara moja mofoto kabisa, tunakuja kulianza picha letu The Mercenaries from Hong Kong. Mercenaries from Hong Kong. Hapa basi title la horror cinema Mercenaries, hapa basi from Hong Kong, title kamili la horror cinema. Na ndipo tunakuja kumpata jamaa aliyestari kwenye horror cinema. Ni jamaa ambaye alikuwa mwanajeshi during the Vietnam War, lakini sasa ameretire na anakaaga maisha hapa basi maisha kivyake shasha. Anakaaga maisha kivyake. Ndiyo huyu. Na jina lake kamili ni Tilanga. Tilanga hapa basi ndilo jina lake kamili. Leo huyu ni jamaa alikuwa anapicha kama vile Bita Tomorrow wakiwa na Choi anafuata. Ala, alright. Hali kadhalika bishi alikuwa ni katika harakati basi ya kufanya mazoezi asubuhi. Asubuhi anakuwa ndori ya mazoezi disini kama hiyo sasa Tilanga. Kisha kuna jangili fulani kwa jina la Mr. Wen na ambaye alichukuaga sistake akamfahamisha hapa basi, ama akamwambia waende wakafanya mapenzi, akampa dawa sistake akakufa. Sasa anataka revenge. Kwa hivyo alikuja akaita brother yake akamwambia, Vavara ye uweke hiyo gari pahali fulani, mwanzo nitarukia hiyo dinga bash. Kisha akakuingilia kwake Mr. Wen. Kaa kando nifite, ara mimi ni fubaya fubaya. Haya, akakuingilia kuro pando nani, akapata mlinzi. Ah, unaenda wapi wewe? Hapa tutakagi wageni. Mimi naitagwa Kutatha Makagari. Unatakaga wageni? Ndio, tunataka. Saa hiyo bunduki iko kwa Makagari. Kisha fungua mlango, iliwa sasa nataka kujiseti kuro pando nani kwake Mr. Wena. Kisha hatimaye Tirang akamwekelea jamaa cheki. Kama ugigo akapatwa moja ya shingo kuwekwa kando. Kisha Tilanga akakuingilia kuro pando nani sasa. Anataka Mr. Wen. Mr. Wen naye ndiye huyu. Kumbe amezoea hivyo. Cheki. Mr. Wen ndiye huyu aliyesimama pale kando. Kuna kamanzi ambako ni innocent. Unaona? Iliwa hii mambo ya demu, unapatana mtu mgeni, anakubeba, mnaenda naye na hujui ametoka wapi na anafanyaga namna gani. Hii ni kitu tafadhali mademu mnafaa muache. Hata mkisemaga ati my dress my choice, tafadhali mnafaa kuchagua vitu zingine. Sasa huyu dem alichukuliwa na Mr. Wen. Mr. Wen akampatia madawa mingi zaidi za kuongeza joto. Lakini right on time Tilanga akakuingilia.
还记得上次让你
Akamwambia Mr. Wen, unakumbuka mwanzo ulifanyia kama mwenye unafanyia leo hii? Unaona? Mwanzo hizi ni madawa. Hizi dawa ukipewa moja unashikwa na extraordinary gedhinyaku. Na yeye badala ya kupatia moja anakupatia kama 10. Sasa kumhanda jangili, masenari wake alichomoka upande wa nyuma, cheki bodyguard wake. Anadhani Tiranga hamsikii, na Tiranga anamsikia vizuri. Sasa yule bodyguard alisukumiwa risasi, cheki. Guo ni tene ng'ombe. Mavarai, ulipatiaga dadangu hizo madawa akakunywa. Sasa ni wakati wako wa kuzikunywa. Ai we, hii ukikunywa mingi utaharibikiwa na mwili, hata inaweza kuua. We. Ulipatia dadangu mbili, sasa nataka umeze zote. Ya duniani ulipiwa papa hapa duniani. Majangili wake walisikia na kwa hivyo wakakuingilia kwa wingi zaidi. Enyewe zile madawa basi ukikunywa overdose, definitely hapa basi mara moja tu unakufa. Mna kutononi. Ala, huyu jamani wazimu nani? Anaitwa Tilong. Akaanza sasa. Alikuwa amekuja kumaliza Mr. Wing. Mission is accomplished. Sasa ni kuchomoka. Cheki, alivalia helmet. Kisha I have accomplished my mission. Alikuwa amejipanga akaruka design kama hiyo sasa. Tilanga. Dinga alikuwa amesema aliwekwa ara hizo. Kwa hivyo alikuwa amefanya nini? Alikuwa amejivalia hapa basi helmet. Chukua pikipiki na kuchomoka sasa. Alikuwa amejivalia hapa basi helmet. Na kwa hivyo majangili wamfuate. Elewa ameweza kuangamiza hapa basi moja kati ya vinara wakuu sana wa majangili. Chukua uswadi sasa. Pita na huyo kumkata mpaka wengine wakastuka. Unakatwa kichwa kinawekwa kando. Salala. Wale majangili wote wakastuka gai. Munio wanyu na munio umefanyiwa hivyo na jamaa wetu Tilanga akachomoka. Wa mtoto amekufa tugika ati akuwa ni akuwa tufanya nini? Tuibe mali yake. Why?
Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale majangili wakaitwa wengine wengi shasha. Wacha apelekwa mbio mbio Tilang. Mwanzo unasikia Mr. Weng. Mr. Weng ndiye alikuwa hapa basi wakuwa na brother yake ndio waraguzi wakubwa sana wa dawa za kulevya huko mtaani shasha. Na ameuawa na Tilang. Tilang amemuua. Tilang amemuua Mr. Weng. We Jakadere nikiwe na wanogo unawezaje goka gari yangu? Ah, wakibishana ati gari zimegongwa. Cheke. Oh, ilori lake Jack Kadere likipeleka magoto ni shukuru likabatwa sara kama hiyo. Kisha hapa basi majangili wengine ajali barabarani shasha. Na majangili wengine bado wanaendelea kumfuata hapa basi bila shaka para jamaa wetu Tilang. Tilang amemuua mdozi wa magaidi, mraguzi mkubwa wa madawa za kulevya huko Hong Kong shasha. Cheko maneno ala ashalala. Ruka hadi kule upande mwingine. Dinga la kigaidi lenye lilikuwa linamfuata likajaribu kuruka stara kama hiyo, kutufera nayo hujawaiona. Wa na Tilang akachomoka. Tilang abana machezo. Hao majangili alikabidhiana na wao stara kama hiyo, but all the same amekosea sana maisha yake mwanzo. Huyu ni gaidi moja ambaye hapa basi akona connection venye hujawaiona.
儿子，
Sasa kuna jangili ambaye anajulikana kama vile Mr. Sun. Mr. Sun alikuja kuomba usaidizi. Mwanzo lazima Tilang auawe.
赶
Kwa hivyo Mr. Sun akawaambia hapa Mr. Sun akawaambia wale majangili wasijari. Mwanzo kumbe hapa basi bila shaka pale yule Wen alikuwaga brotherke Yenwa.
张超啊，
Punde si punde na Tilang brotherke alikuingilia. Mkumbuke basi yule brotherke mwenye alikuja na nini? Mwenye alikuja na dinga. Akamwambia Tilang, vavara hii ndugu yangu, ile kutafutwa unatafutwa hata waanogo hakuwa anatafutwa stara kama hiyo.
这么大
Lakini Tilang akamwambia usijari, mimi nitarudi upande wa Cambodia ama Thailand nikaendelee na maisha. Lakini mtu kama Wen hangemaliza sister yetu atijueni ni mduzo maraguzo madawa za kulevya kisha niwachane na yeye, lazima ningemuua.
没吃了，院里
Kwa hivyo usijari, mimi narudi upande wa Thailand nikafanya biashara na wana Vietnamese. Lakini Mr. Wen nilikuwa nimeapa lazima nitaweza kumwangamiza, come what may,
做的就是替他报仇。
singemwacha.
本大少真是该死。不过你在香港站不住脚了，我想潜逃去泰国。
Na kwa hivyo alimwambia brother yake, sasa nataka pia wewe utafute namna venye ambavyo utaweza kujificha. Mwanzo huenda magaidi wanaweza kuwinda, juu wanajua wewe ni brother yangu. Kwa hivyo tafuta namna, chomoka raizi manze, nenda ukaishi maisha yako kivyako.
你先
Wakaagana stara kama hiyo basi, na akamwacha brother yake basi, na brother yake akachomoka huku yeye ajipange. Kisha kwa runinga akaanza kusikia we tumia, anasikia ati yeye ni wanted. Punde si punde kikosi cha kimagaidi kilija upande wa nje kimemkamata brother yake.
至于他无问，
Kisha akamwambia Tilang ako na sekunde 5, iwapo hatachomoka brother yake anauawa.
就杀了那个臭小子。
Uko na sekunde 5.
一
1, 2, akachomoka. Akaweka bunduki kando. Ilivyo sasa Tilang ameona brother yake atauawa na hawezi akataka basi makosa yake asababisha kifo cha brother yake. Mwanzo alikuwa na revenge ya sister yake, tena naye brother yake amekamatwa.
个人
Lakini punde si punde akafahamishwa na kikosi cha kimagaidi kwamba na kuweti mduzi wao Mrs. Mercy Young, Miss Mercy Young ndiye anataka kubonga na yeye. Kumejaa magaidi wengi sana rais, kwa hivyo hawezi akataka kujaribu kuzua vita.
像烟，
Acha ujinga wewe, nakwambia mdozi wetu anataka kuongea nawe. Kama sio mdozi wetu tungekuwa tumekuua wewe. Wewe. Sasa wewe Karajagwa, Karajagwa.
别两下。
Hata kama ni mdozi wenyu nataka kubonga na mimi, unajua unacheza na nani? Unasikia? Ha? Unasikia? Nasikia kama nimenyongwa na simba. Kaa kando. Akaka hiyo mikono ni kama ya simba. Na sio simba mtu, simba mnyama.
罗先生，
Sasa ili kuingilia. Amefahamishwa hapa kuna manze na ambaye ni mdozi, Mrs. Maseyeng. Miss Maseyeng mwenyewe ndio huyu.
请原谅我的
Akamwambia Tilang, nataka kubonga na wewe. About what?
帮我
Akaambia Tilang, najua maisha yako iko hatarini. I'm the only person who can help you. Watu wengi sana wanajaribu kukuua, lakini mimi hapa basi naweza kukusaidia. But hata nikikusaidiaga, it's you scratch my back, I scratch your back. Iko na maana unisaidie na mimi nikusaidie. Mbele mimi ndiye mdozi sasa huku. Na nikisema magaidi waachane na wewe, basi wataachana na wewe.
Hapo ndipo Tilanga alikubali kubebwa, akaletwa hadi kwake hapa basi Mrs. Hadi kwa basement zake Mrs. Maseyang, Miss Maseyang. Ina maana basi hana mtu. Ukisikia mtu anaitwa Miss ni kumaanisha hana bwana. Naona? Hana bwana huyu dem. Kwa hivyo tafadhali watu wote ambao mko hapa mnatafuta bibi, Miss ako pale. Ndipo jamaa wetu Tilang alikuja kuonyeshwa sehemu kama ya Kuruzu. Unajua hapa ni wapi? Akadai ndio, hapa ni Cambodia.
你认得这个地方吗？
柬埔寨。
嗯。
Hapa ni Cambodia.
我让你，
Akafahamishwa basi, nataka kutuma kwenye mission upande wa Cambodia na nitakulipa 1 million.
我知道你前几年在
1 million? Akamwambia nitakusaidia basi wa magaidi waache kukuwinda. Mbali na hivyo, nataka nikutumie upande wa Cambodia. Ukamate jangili fulani ambaye aliweza kuhusika na kifo cha babangu na umlete ara zenye waizi.
那
Akafahamishwa kuna jangili kwa jina la Philip Cole. Philip Cole aliingia akapiga babangu risasi design kama hiyo na akamuua.
杀了我，
Kisha hatimaye akachomoka basi na tape fulani, na hiyo tape inaweza hapa basi kuniweka mataabani.
爱呢？
Lakini Tilanga kamuuliza Philip Cole upande wa Cambodia. Philip Ko ndio yule muuaji wa kulipwa ambaye ni hatari sana. Philip Ko ndio yule muuaji. Akafahamishwa ndio Philip Ko ako upande wa Cambodia.
还是
Na hapa basi ako kwenye kikosi fulani cha magorila. Sasa jamaa wetu anaelezewa amefichwa kwenye kikosi fulani cha magorilas kule upande wa Cambodia. Philip Ko sasa anawekewa ulinzi na kikosi fulani cha magorilas kule upande wa Cambodia.
独
Na kwa hivyo hiyo ndio mission ya jamaa wetu. Kisha jamaa wetu akafahamishwa atapatiwa $1 million in that mission.
仅仅的，
Atapatiwa hapa basi milioni moja mzima. Lakini jamaa wetu akashindwa ataingia namna gani upande wa Cambodia. Miss Masayang akamfahamisha kuwa magorilas kule upande wa Cambodia wako na hitilafu sana ya madawa za kutumia, ma antibiotics, dawa za minyoo, vitu kama hizo. Kwa hivyo Tirang ataingia upande wa Cambodia akiwa amejifanya mtu wa kuuza dawa.
你想我一个人去干这件事？
不是，我让你组织一队人，连你在内不
Ya, utaenda hapa basi ukiwa umejifanya mtu wa kuuza dawa. Na kisha hapa basi bila shaka paro ukijifanya mtu wa kuuza dawa, zile suitcase tutakupatia za kubeba madawa zitakuwa na namna ya kuficha mabunduki. Design kama hii, mabunduki zenyewe ndizo hizi, kila aina ya bunduki mpaka MMI, MMIG zote ziko ara zenye wizi na ziko na silencer.
了最。
Unaona? Kwa hivyo tutakupatia kila kitu ambacho wewe unahitaji.
哎，
Akadai basi na mimi siwezi nikaenda kwenye mission kama hii nikuwa peke yangu. Nahitaji kutafuta mabeshte.
也不
Tirang akadai nahitaji hapa basi kutafuta mabeshte. Kwa hivyo Manza akamwambia nimekupatia ruhusa utafute mabeshte wengine watano. Na kila mmoja wenyu nitamlipa, kila mmoja wenyu nitamlipa 1 million. Mkiniletea Philip Ko. Mwanzo Philip Ko aliweza kuua babangu.
找我
Kwa hivyo jamaa wetu fasta fasta alianza mishoni ya kutafuta hapa basi mabeshte watano ambao watampeleka upande wa Cambodia.
辞职
Wa kwanza alikuwa hapa basi ni Manloa Wanzinga.
作战，你这是
Manloa Wanzinga mwenyewe ndiye huyu. Hapa basi amekuwa Vietnam. Amefanya operation nyingi zaidi basi bila shaka para kwa upande wa Vietnam. Akiwa kama haya Damasanari, harakati akiwa kama Dragadila. Ndiye huyu upande wa mkono anakuwa wazima.
香港
Anajulikana kama vile Manlo wa Nanzinga. Lakini kwa sasa hivi yeye ni mpishi. Alikuja akafunzwa na Kaparo namna ya kutengeneza chips, halikadhalika basi na kutengeneza chips ya mchere. Sasa yeye anakuwa anafanya kazi kwa hoteli. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kumuuliza pale kwa hoteli. Ilikuwa sasa Tilang anatafuta masenari watano. Wa kwanza mwenye amekuja kutafuta ni Manro wa Naxinga. Manro wa Naxing mwenyewe ndio huyu. Manro wa Naxing amefanya mishoni nyingi sana hapa basi duniani, but yeye ni maskini. Sasa mpaka ameamua kuwa mwizi, ndio huyu. Amenunua hapa basi karivova. Bas. Na ameapa this time round, sasa ataanza kuwanyang'anya. Roho Jehova, panga ndio hiyo. Punde si punde, Tilang. Ibi, aya, salala, cheka maneno.
阿力，
Tilang, namna gani bwana?
好久不见
Ambia babara, inaonekana siku hizi upande wa kutumia uswadi umekuwa hatari zaidi. Babara, namna gani bwana? Kwani unaendelea kukonda bwana? Hai.
阿信，
Walikuwa kwenye kikosi kimoja wakati mmoja basi kwa upande wa Vietnam.
你出
Kuja kumwambia manzi, nimeona uko fiti upande wa mkono. Namna gani? Poa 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 babarai. Kila kamwambia manzi, umefanya vizuri kuja kuniona mwanzo. Sasa mimi nimedeclare the war. Sitaishi kuwa maskini.
Toka mwanajeshi, kufanya deal za madawa za kulevya, kushikwa na wanapolisi, kutoa pesa zote, kuhongana nazo. Sasa mimi ni mtu wa hoteli. Sasa ati mimi tunalinganishwa na mtu kama vile Kaparo. Ni ulimu. Rudira matunya kwa matunya leo sasa nimeamua. Nitaanza kuwanyang'anya juu. Akaambiwa sikiza. Huwezi kuwa mwizi.
这帮
Nimekuja na mission. Deal ya 1 million. 1 million?
阿里，你知不知道我回来在
Usikuwe ni kujoke na joke Vavarai. Kwa hiyo watu wane wana tare yani kuni enjoy 1 million. Akamwambia ndio Vavarai. Kuingia Cambodia, kukamata jamaa kwa jina la Philip Ko na kukuja naye Hong Kong, milioni 1 naingia. Nikiara, asante sana.
这儿还有
Wa pili basi ambaye anajulikana kama vile Brache.
专家，他的名
Amepata huyo tayari. Brache ni bomb expert.
可以说是
Brache wakati wote basi amekuwa kwenye mission. Kama siku moja alikuwa kwenye mission basi bila shaka para akawacha ametega makombora stara kama hapa kuingia yeye akaruka design kama hiyo. Brache akawalipua wale majangili sara kama basi na akachomoka. Mbali na kuwa ni bomb expert, anapenda madem mbaya mbovu. Anapenda madem vyenye hujawahi ona. Sasa akiambiliwa anaogaga stara kama hiyo. Kwanza leo hii alikuja kwa bibi ya wenyewe. Alala yaye. Alikuja kwa bibi ya wenyewe. Komenyero menyereta hii. Demu amegogwa baya bovu. Amugutinia gutinia makagari, gugutinia gugutinia gugutinia.
喂，
Unawezaje kuja kwa bibi yangu? Guy, si unikata kitu kama masikio. Bracha anaomba katwa masikio. Utini. Tini. Jitagwo Muthee Njege. Muthee Njege anataka kumkata makagari. Cheki Muthee Njege. Brache. Wala lala amepelekwa mbio mbio. Washalala. Kidogo hivi kufika upande wa chini. Hapa basi kumbe amekuja kutafuta na kina Tirang. Wakuwa na Mandro wanaxinga.
是我。
Mandro wanaxing wamekuingilia. Wow. Lakini sasa wani wadedri. Tirang, Mandro wanaxing walikuingilia kumsaidia sasa. Wanamhitaji Brache. Wanamhitaji Brache. Muthee Njege. Goi, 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 goi. Mimi ndiye naitwa Jasiribi, rafiki yake Muthee Njege. Muthee Njege, kwa nini umeleta magaidi? Ako na bibi yangu, okay. Fanya hivi, endo chukua bibi yangu uendelee hata kama, lakini usimalize tafadhali. Chukua tu bibi yangu na usimalize. Pole, msinitandike. Muthee Njege. Akasimamia Githurai akiwa amegogwa. Wakati huo basi kuna mwingine kwa jina la Leitai. Leitai mwenyewe ndio huyu, anapenda sana kukunywa podipodi. Leitai anapenda sana hasa bila shaka pale kukunywa podipodi shasha. Lakini upande wa urengaji shabaha, Leitai ni hatari cheki. Leitai shasha. Hivi ndivyo alikuwa anafanya operation Kuropa no Vietnam. Lakini kwa sasa yeye hapa basi ni mtu ambaye ako na taabu nyingi zaidi. Mwanzo zile pesa zote zenye aliweza kupata hapa basi zimepotelea kwa familia yake. Mwanzo bibi yake akaiaga dunia, binti yake na yeye ako na ugonjwa wa kaigagio kujaa, na sasa inasemekana lazima hapa basi aende afanye operation kura United States of America. Unaona, inasemekana anahitaji operation kura upande wa United States of America. Mwanzo kaigagio hali kadhalika na figo hapa basi zinahitaji kubadilishwa, na United States of America ndiko tu anaweza pata basi zile ule usaidizi. Sasa anashindwa atamfanyia nini mtoto wake. Mwanzo hana pesa. Angekuwa na pesa angekuwa hapa basi amesharipa, lakini sasa hana chapaa. Kwa hivyo Leitai pia ni mtu ambaye ako na shida zake za kichapaa. Lakini punde si punde, Tilang, Blache na jamaa wetu Mano Wanansinga.
要找的人叫做洪帆，
Kisha kuna mwingine ambaye wanahitaji Wololo yaye.
是一个一流在
Wanne ndiye huyu, jina lake ni Hussein Power. Sasa huyu nani? Ikifika na upande wa boxing tena upande wa mkono, Hussein Powers anakuaga wazimu nani? Wa la Hussein Powers. Wololo yaye. Hussein Powers. Lakini Hussein Powers ambaye anakuwa boxer hapa basi anafanya kazi kwa garage. Anafanya kazi kwa garage. Sasa akiwa kwa garage, Kalisho alikuja, ndio Kalisho. Kalisho akamwambia, hii gari yangu nataka tu ioshwe. Hii gari yangu ni mpya. Kama venye unaiona kitu tu inahitaji ni kuoshwa tafadhali. Kwa hivyo weka kwa garage ioshwe. Yes, wacha nikaibe bao kwa msitu kidogo alafu likuje. Haya, Kalisho akaenda job. Punde si punde hapa basi Hussein Powers akawachwa lile dingi kidogo. Alikuja kupatana na Kari. Kari ndiye huyu.
Kara kamuuliza unataka kugonga gari yangu kwa nini? Na hiyo hata sio yako. Wewe, sikisange na vijana. Kai! Usione ati niko kijana. Ah, mimi ndiye mwenye hii gari naweza kugonga vita ingine hujaiona nani, eh? Kwani hujui mambo yangu? Akatoa chuma, kutoa chuma, Kari akatoa kubwa kabisa. Hebu angalia hii. Nani ako na nono kidogo? Wakaanza sasa. Akagonga gari ya Kalisho. Kari, wololo yaye. Kari. Gari ya Kalisho kioo. Kuna hiyo gari ya Kalisho windscreen. Kwani nagonga tu ya gari yangu? We, hakuna haja kuendelea kupigana tafadhali, unaharibu gari ya wenyewe. Oh, wacha nikaharibu yako. Yangu hautaharibu. Kari kugonga na chuma, chuma ikavunjika. Patwa dondi moja. Kari ako, ngoja ngoja tusipigane. Sasa kama mkono yako ni gumu kuliko chuma. Sora sora sora, wacha nikulipe. Kari akamwenjoy, akamwekelea dondi ya makagari. Ndio umeona hawezi pigana, tusalimiane nani, tusalimiane. Anaitagwa Kari. Kari alimwekelea dondi ya makagari. Okay, hakuna mambo. Baba hiyo ni kukufunza usiwahi salimia rafiki ati adui yako. Adui ni adui. Nungu hii. Hata niende gari yangu ijaumia pahali. Akachomoka kisha akaharibu gari ya Kalisho kabisa. Sasa Kari akachomoka. Kari kuchomoka, Kalisho akafika na alikuwa amepatiana gari yake tu ioshwe. Gai, mwathani, siko polisi. Polisi wako wapi? Ndio kauge nogo. Sasa akawacha gari, akawacha kazi ya mekanika, akaamua kuepa. Limo. Kazi gani? Lakini wakati huo akakuingilia Tinang, akamwambia Hussein Powers, wachana na hii kazi ya upuzi, twende basi tukafanya kazi ya milioni dola zamana.
OK。
Tukafanya kazi ya mamilioni. Na hapo ndipo basi alifahamishwa kuna mtu mwingine tunahitaji. Kumbe yule mtu anahitaji kwenda kutafuta hapa basi ni Kari. Ndio Kari wamekosana hapa basi na Hussein Powers. All the same, hapa basi Tilanga anamhitaji Kari. Mwanzo Kari ni master plan, ni mtu ambaye hapa basi anajua umaster planner. Na Kari anachoraga mishoni zote hapa basi kutengeneza chapaa. Na ako na deni ya kila mtu. Kari ako na deni ya kila mtu. Yaani Kari ako na deni hapa basi ya kila mtu. Huyu Kari shasha. Na uwaga anakuja kufanya tu mambo hapa basi tu usaka paradisancho. Unaona? Anakuja kufanya tu usaka paradisancho wa raizi. Ololo yaye kuwakisha moto, ololo yaye kuletea watu ati mwili bila kichwa. Unaona? Ati mwili bila kichwa, moto bila kibiriti, ololo yaye nguo bila mwili na imevaliwa. Yaani anafanyaga tu mambo kama hutu ili kutengeneza chapache kama hapa moto iwe ala, ni master plan, ni mtu ambaye ako hapa basi na tu plan twingi, anatengeneza maua star kama hiyo kutoka kwa moto. Akaletea manzi fulani. Naona? Mwah! Kwenda kucheki upande mwingine. Oh yeah. Akaona kambojesh ya Gefiko na akona deni yao.
骗了我们，
Akaona kamjeshi ya Gefiko, kamjeshi ya Gefiko na akona deni yao.
他一定是做。
Andũ a Gĩbiko. Oh,
Oi Ngai wa igũrũ ĩ.
Akaona kumeharibika,
Oi Ngai, sasa hapa nitatoka namna gani? Watu wa Githiko wako hapa oi.
akaamua kuhepa. Dina kuga. Anataka kuhepa, lakini kamjeshi ya Gĩbiko iko na machungu. Mwanzo huyu jamaa amewanyang'anya pesa mingi zaidi. Walikuja na hasira sasa. Kali akakamatwa na akafungwa na makamba stara kama hiyo. Akamatwa, fungwa na makamba deseni kama hiyo. Kwa lile sanduku akamweka stara kama hiyo, kisha akaamua kumdunga dunga na lile sanduku lake la kufanyia job. Wakadunga dunga kabisa. Sasa kina Tirang kufika kapate watu wametoroka. Watu wanatoroka kwa nini? Ati hamu uragu. We, mimi sitaki kwenda kutoa ushahidi, mwira ni wawoagwo. Hawakucheki, hakuna mtu. Hii ni sanduku yake, kwa hivyo anajua venye anahepaga. Kare. We, watu sio wazuri. Kufika hapa cheki hizi nguo, anakuwa amevalia nguo, ako na nguo kama mara nne. Akatoa hiyo, akaigeuza yenye iko ndani, akatoa ndani yenye iko ndani, yenye iko ndani, akatoa ndani yenye iko ndani, akabakia kama amevalia stari kama hiyo. Karibon. Iwi wa inda. Akatoka kuwa mtu mwingine sasa ndiye huyo. Kumbe pale alikuja kupita, alipatana na Hussein Powers. Nakumbuka alifanya Hussein Powers haribu gari ya Kalisho. Oh, na baba raia. Kuja sasa. Ukafanya ni haribu gari. Goja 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 tuwe marafiki sasa. Hakuna urafiki. Akijaribu Mwenyewe kama last time. Using powers ako chonjo.
臭小子，这教训你一
Unanikumbuka eh? Ulinigonga na chuma, chuma ikavunjika. Ngoja. Akampata moja kisha ambia, kai dwere ayo dwere ayo dwere ayo nataka aje ananiuliza nini? Tilanga kaambia Using Powers, huyu ndiye Kale. Oyo, huyu ndiye Kale. Ndio mimi. Kale, yani ushakosea huyu mtu, wacha huyu. Wale watu niko na deni yao wakifika hapa, huyu sio kitu. Goja goja we. Using Powers. Huyu ni Using Powers, huyu naye ni Kari. Tuko kwenye operation. We can make 1 million.
听
Ginyono wao. Ndio baka huyu wako. Kisha sasa wakaelewana. Wote wakiwa wasita sasa. Tilang, Loa, Roa, ayani Manro Naxinga, Brache, Leitai, Hussein Powers na Kari wote sasa wako kwenye operation na kila mmoja wao atalipwa 1 million iwapo wataweza kuingia upande wa Cambodia na kuchomoka na gaidi kwa jina la Ferabco. Kisha manzi mdozi bishi Arashaka mwenyewe ndio huyo Miss Maseyenga. Miss Maseyeng mwenyewe ndio huyo. Na kisha kikosi chenyewe kikaweza kukuingilia sasa. Ni selection ya mabeshte na kila mtu ako na shida zake basi kivyake za chapa.
正点，
Wacha Bracha muone manze, nakumbuka yeye ni humanizer, anapenda sana tudemu.
我们的人来齐了，就是他们。
嗯。
Akafanywa introduction. Kisha akafahamishwa aweze kukagua gwaride. Na akakagua gwaride na akaona yenyewe ni watu wako fiti. Lakini kati ya hawa watu wote aliambia Tilang mwenye amenifurahisha sana hapa, mwenye amenifurahisha sana hapa ni Manro wa Naksinga.
哎，
Hata hivyo basi wakabonga bonga na Manro wa Naxing, kisha wakabonga basi na Brache, wakabonga basi na Kare, wakabonga na Hosing Powers na kadhalika. Unaona? Cheki, wametoka kubonga na nani? Na Manro wa Naxing. Wamebonga sana na Manro wa Naxing. Ndio unaona hapa basi bila shaka pale wamechomoka na huko na Manro wa Naxing. Kisha ukafahamishwa hapa kuna contract, kila mtu asign. Ukisaini hiyo contract mara moja basi half a million inawekwa kwa akaunti yako. Kisha mkimaliza mission hapa basi bila shaka pale mnapatiwa ile half a million nyingine. Lakini kabla hajaingia upande wa hapa basi bila shaka pale wa Cambodia, kila mtu akapatiwa nafasi basi ya kupumzika, kujitayarisha, hali kadhalika basi na kuaga awapendaye. Na hapo ndipo hapa basi Orashaka pale jamaa wetu Leitai alikuja kumuaga binti yake na kadhalika. Lakini kuna majangili akina Yenwa wako na machungu sana hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu Tilang. Mwanzo Tilang aliweza kumwangamiza hapa basi bila shaka pale Mr. Wena. Kwa hivyo alikuja akapata Master Sun. Master Sun wanakuwaga pamoja hapa basi bila shaka pale na huyu Masi Ying. Wanamwambia lazima wamuue Tilang. Kwa hivyo akina Yenwa walitengeneza kikosi cha kumuua Tilang. Hawa nao basi wamepatiwa tupesa twa kujienjoy. Unaona, kabla wajaelekea upande wa Cambodia walipatiwa pesa wajienjoy, wakunywa kamnyweso, wakabaiwa suti na kadhalika, wote wakiwa wasita sasa waradari. Kwa hivyo walikuja hapa basi kujienjoy, kutafuta hapa basi kamnyweso, kutafuta tudem na kadhalika hapa basi katika harakati ya kujienjoy. Lakini Laitei alimuita Tilang, akaambia Tilang, sikiza, mimi sina mtu mwingine yote wa familia isipokuwa mtoto wangu, na juu mission in mission, huenda kitu kibaya kikatokea. Nataka in case anything happened to me, tafadhali nataka kuhakikisha mtoto wangu ameenda United States of America kutibiwa. Hiyo tu ndio nataka ni promise. Okay, I promise. Wakameka deal. Hawa nao walikuja huku wakaagiza sasa hapa basi podi podi, cheki chupa za podi podi zikajazwa ara zenye hizi. Wololo yaya. Kisha punde si punde kukakuja mrembo na akaketi. Na elewa Bracha anaonaga mademu anatokwa na wazimu. Cheki. Bracha anaonaga mademu anatokwa na wazimu. Akaona demu. Oi, ni aje? Ha, poa. We, amesema poa. Ukiria mundu hao uguo tari itheru. Ai, unaweza kula mzungu, si ndio? Tathiumurie, tathiumurie. Ni gũthaka nani? Ndĩramuuria live, namuuliza live live. Ni aje mrembo, can I sit down? Sit down. Nikuulize nikaribie. Karibia. Niko na nyonyo. Can I hutia you? Tadeng, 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 deng, deng, inda. Bili ikaletwa, manza na kunywa wine.
谢谢。
Bili kuletwa ni 18,000. Hii ni yako.
Ino yote mundu umwe nie mimi ndiye nalipa hii yote. Si ndio? Si nishakupenda. We nikopee 10,000 tafadhali, nikopee tu 10,000 please. No, utakulia mudo kwali. Ai, si ndio? Wewe nikopeshe 10,000 nitakuonyesha. Haya, wakati huo huo hapa basi majangili wakiongozwa na Yenwa ambao wanataka kurevenge hapa basi Mr. Wen wakakuingilia. Wakiongozwa na Yenwa wanataka kurevenge kifo chake basi Mr. Wen. Yenwa ndio huyu. Akawaambia wa make sure wameua kila mtu, hawataki kujua.
我们坐着，
Hawataki kujua wanataka kumuua.
为了替我大哥
Hawataki kujua kama hapa basi Madam Masi atakasirika wakuwa hapa basi na Master San, lakini wameamua kuwaua akina Tilang. We yayo tarara ukisikia mzuri. Ah, si ndio bwana. Unaona sasa unachezaga na mimi. Mimi nakwambia mademu wananionaga wanakuja vio vio. Kumbe manzi anakuwaga ni nusu dem nusu mwanaume. Alikuja akatoa makagare akakojoa.
哎，
Kai. Broche. Hii ni makagare. Eh?
要别什么气？
Akazima bangi. Usijali wewe kuja tu, tuko pamoja. Chenye uko nacho hata mimi niko nacho, tutakunurana. Babarai, thiĩ ũgakunũrwo, niĩ nĩndaumiria. We, thiĩ ũgakunũrwo babarai, thiĩ ũgakunũrwo. Huyu demu ako na makagari. Wacha Bracha aona hivi, msake bela. We media. Bracha aliumilia. Bracha aliumilia sari zingine hujawahi ona. Wa, sasa nao majangili wanataka Tirang, kwa hivyo walikuja kuchokoza. Cheki. Chukua dati, oi babarai tuondoke. Kachukua dati. Akarusha karibu kumdunga Tirang. Wa. Aya, poleni. Hatukuwa tunataka. Kisha akakuja na ingine akaamua kudunga Tilang kwa manyungurus. Cheki. Rrr, akaondoka. Wakajua sasa ni vita. Chukua. Sasa baina ya kikosi cha kina Tilang na kichi kikosi kingine kukachomoka vita hujawaiona. Huku naye Manro Naxing karibu kuvamiwa. Cheki. Manro Naxing akaona yule gaidi. Manro Naxing. Wa. Anaitagwa Manro Naxing. Kisha ya kumalizia Manro Naxing. Sasa cheki wazimu kwa jina la Husing Power sasa. Husing Power. Sasa huyu ndiye wazimu nani? Husing Power. Ikifika ni upande mkono anakuwaga wazimu. Ashalala. Husing Powers Manro Naxing. We kufa kabisa. Manro Naxing. We
哇，大家打的
Bracha naye ndio nyuma yake. Chunga. Magaidi wengine wakakuja na mapanga. He, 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 he. Tilang na kikosi chake wamezingirwa. Chukua hiyo, wakawazubaisha design kama hiyo, wako na mauswadi kangura eli kumelia, wakaamua kumelia chake. Majangili wako na mauswadi bana. Tilang walelelelelelele, majangili wako wengi vyenye hujawaiona, na wao hawana masiraha. Akina Tirang hawana masiraha bana. Ai, sasa ni kila mtu kuhepa kivyake. Sasa majangili wake yani wao wamezidi, wamekuwa wengi sana. Manro wanazinga Tirang wa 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 Manroa Naxinga wa ndani ya rift, huku wengine ni kushambuliwa manzi, na majangili wanaendelea kubwagika wengine baada ya wengine. Mimi nimefanywa hivyo, wanamwagika wengine. Sasa naye Husing Powers, Husing Powers anawaekelea kuwaekelea sasa. Husing Powers huyu anakuaga umeme ishi, huyu anakuaga umeme. Di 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 di. Brache chunga bana, chunga sana Brache. Bibi bibi bibi. Kwanza Brache upande wa kuhepa bana machizo kare na yeye vile vile kuhepa wa shalala cheka maneno akawazubasha cheki Brache, wakakuja wakaingia namna hiyo. Wazimu nyinyi, mimi natumiaga akili mbele yake. Ayoyo ai Brache walelelelelelelele. Ai, walienda wakatafuta miti, waliona ni kubaya hapa kunahitaji rungu, kila mmoja wao akachukua rungu, kisha yeni wao akakuingilia, akamwambia Tirang,
老李，
ulimuua Mr. Wen, Na Mr.
今天我要亲手。
Wen alikuwa bradhangu.
原来是文大少的。
Akamwambia hata wewe nitakuua tu. Leo tuko na rungu ya chuma. Gai. Eh? Wako na rungu za chuma. Bash. Washachukua rungu za chuma. Majangili wake yani wao waliwekelewa. Ikiwemo yani wao mwenyewe. Unagongwa chuma. Unagongwa chuma. Rungu ya chuma nani? Rungu za chuma. Salala. Rungu za chuma. Rungu za chuma. Why? Mumekuta wabaya. Magaidi. Mmekuta wale wabaya. Hussein Powers. Hussein Powers. Maliza huyo. Kale na yeye pale alikuwaga ama Brache. Sasa nakumaliza, Brache akaona mabesti akaanza kucheka. Muturi, oh turuo. No, no, draturuo no. Muturi, gai oi, oi, wachani nijue mimi mwenyewe. Msinipiga oi, Muturi, shika jigonge. Muturi inda, Muturi gokufa. Akasalala. Olala yaye. Iyen wa vunjwa mkono. Tilanga akamwambia Yen wa, sikiza. Brotherko aliua sistangu, ndio sababu nikamuua. Go. Sina ugomvi na wewe. Wewe nenda. Nenda. Kwara kabisa. Kaingia kwa lift. Tilanga akashindwa huyu mtu ameenda namna gani? Lakini hebu cheki. Wakati ambapo Yen wa alifika upande wa chini, alipatana mtu fulani, yule mtu akamuua Nyoi, akamaliza na Nyoi akaepa. Sasa Tilanga alishindwa. Amewacha Yenwa akiwa uhai, lakini kufika Yenwa amekufa. Kayoyo nikieka. Kabla pengine amejiua kama huyo mwingine. Twendeni. Wakachomoka. Ndipo Tilanga akakuja akamuuliza Miss Mercy Yeng, kwa nini majangili waendelee kunifuata na ili hali basi ulini promise utakabidhiana basi nao magaidi? Ndipo kafahamishwa kitendo chenye kiliweza kutendwa basi ni kitendo ambacho sisi hatukuwa tumeruhusu. Mwanzo sisi ndio wadozi kamili wa magaidi ya raisi, sisi hatukuwa tumeruhusu. Kwa hivyo ni kitendo chenye kiliweza kufanywa bila idhini yetu, na kwa sababu ya mambo yenye yanafuatwa na wanapolisi, basi Tilang akafahamishwa, yani Tilang akafahamishwa kwa sababu ya yale mambo ambayo yanafuatwa na wanapolisi, itabidi bishi waweze kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Thailand ili waweze kugoja hapa basi kuingia kule upande wa Cambodia. Inabishi hakukuana na kupoteza wakati, ndio hiyo basi kuchomoka upande wa Hong Kong na rashaka pale moja kwa moja basi wakakuingilia hadi upande wa Bangkok, Thailand. Shasha wakiwa wote wasita, Tilang, Manro Wanaksinga, Brache, Leite, Hoseng Powers na Kori waliandamana pia na huyo manze Mrs. Masiyenga hadi huko upande wa Bangkok, Thailand. Hali kadhalika walikuja kupokelewa hapa basi na kamudhe fulani ambako sasa wakakamudhene ka Mr. Kimenyi wa Lolote.
这是我的管家。
Wakafahamishwa huyu ndio Kimenyi wa Lolote, yani ni mjua yote, na kwa hivyo wakihitaji chochote kujua kitu chochote basi huyu mudhe atawafahamisha.
子的外
Mudhe alikuja akawapa map na kisha hatimaye akawapa zile briefcase, zile suitcase zenye zinabeba masilaha upande wa chini, lakini upande wa juu zimekubebea hapa basi bila shaka pale madawa.
像前面面
Zinga zenyewe basi ziko mpaka na silencer. Mandro wa Nagzinga, Mandro wa Nagzinga kafanya testing.
威力，
Hali kadhalika bishi Leitai.
它可以改装成一把
Leitai pia anaweza kufanya testing ya zile bonoki. Kwanza hilo bonoki ni hatari cheki maneno.
天早5点钟
Ala, hizi ni kati ya masilaha zenye watatumia kuingia kule Sabra Shakapara kupenda upande wa Cambodia.
飞到
Na ukafahamishwa kuna vikosi aina mbili vya kimagaidi. Kikosi chenye kimemficha hapa basi Philip Ko, na kikosi kingine kinajulikana basi kikosi chake hapa basi Fatgay. Kikosi chake Fatih ni cha magorilas, lakini kuna kikosi kingine pia cha kigorilas ambacho kimemficha hapa basi bila shaka pale Philip Ko, kinajulikana kikosi cha magorila wake Yendani.
到，
Alright. Kwa hivyo kila mtu basi anaelewa pale ambapo anaenda, na mashaguna basi kuna vikosi viwili vya kimagaidi.
单根
Wakafahamishwa hapa ndipo ambapo Philip Ko anakaaga, lakini ruti kando hapa kuna kuaga hapa basi bila shaka pale na kikosi kingine cha magorilas.
哎夫人
Kwa hivyo ni kuingia kuchukua Philip Ko na kwenda na yeye. Kawira kahudhu. Orerai.
都
Tukiorera ki. Sisi ni wasina le bwana kuingia kuchukua Philip Ko na kwenda na kupatiwa mshahara mavara hii.
去了。
Alright. Ikasemekana wapatiwe demu. Sasa huyu jamaa akaamua usichukue mademu wa huku ni wabaya. Akadai mimi nimebeba nini? Nimebeba trust. Guy, hiyo ni condom, si ndio? Akamwambia hii sasa ni condom kulingana na size ya makagari yangu. Kai. Juu ameamua ati ajichunge mademu wa Thailand sio wazuri, akadai amebeba protection. Cheki condom yenye amebeba, huyu akaona mase akahepa, yani yule mdozi wao. Ambia hii ni oh, madam, hii ni baruni. Baruni, unajua Christmas imefika sasa, hii ni baruni. Hechu, hechu. Sasa upande mwingine naye Hosing Powers akaamua kuandikia bibi yake barua. Na wasikizanagi na Kari.
他们的
Nadhani sisi ndio hatuna mabibi. Ndokogia modo. Ke nini? Mimi ikifika baka vita ya mkono ninakugogo naita watu wenyu. Hutanisumbua wewe. Ke nini? Kika uwezi niweza. We, mademu wako wapi? Pona kabisa. Haya, Tilang na yeye ndiye huyo. Madamu amesema anataka kukuona. Ako pale kwa beach. Haya, Tilang alifahamishwa kwamba na kuiti sasa Mrs. Mase Yeng anataka kumuona. Cheki venye na yeye amevalia. Angalia watazamaji, hii ndiyo pahali vita inatoka, ikifika ni pahali ya my dress. Kidogo hivi kukakuja jamaa fulani kama huyu. Tilang akaona, hey, miss, huyu ni nani? Nakumbuka huyu ndiye aliweza kumuua Yenwa. Wewe ni nani? Akachukua kisu akarusha hivi na akahepa. Tupomanza akamwambia Kai, sasa nani wanataka kuniua? Naona na umeona venye manzi amevaa ni ile style ya my dress my choice.
没人能够伤害你。
你陪我回去好不好？
走。
我现在的态度是不是跟平常不一样？
Na hapo ndipo manzi aliendelea basi na akamfahamisha Tilang, sikiza, mbali na kuwa mimi basi ni mdozi wenyu na ambaye amewapatia job, mtu na ambaye basi aliweza kuachiwa utajiri wote na babake, bado hata mimi ni mwanamke. Akafahamisha Tilang, ingawaje yeye pia hapa basi ni mdozi, lakini aliambia Tilang live and direct kuwa pia yeye ni mwanamke. Kaambia Tilang ni kweli kabisa. Hata ukiona ati mimi ni mdosi, hata ukiona ati mimi ni my dress my choice, mimi bado ni bobo. And once a bobo, always a bobo, and always a bobo is a need of a boborizer. It is always boborized. Lakini Tiranga hajuagi mambo ya mapenzi. Nikiraigaiga maitho kawena toro. Manza namwambia hapana, ni mapenzi. Ukiona mtu akifungafunga macho namna hiyo ni kuoneshana ako na mapenzi. Sasa Manza akamshika romantically, cheki. Akimshika romantically, naye Tirang anamshika kama anataka kumvunja mkono. Taichi! Aya, Manza akamwambia yedagi namna hiyo. Aisuru basi kama ndivyo hivyo, wakalala pamoja. Usitake kuona ati venye walilala, hiyo ni tabia baya. Na ikawa basi asubuhi na mapema lazima waamkie kuingia upande wa Kambondi Rabishi, bila kupoteza wakati wowote ule. Wakachomoka upande wa Bangkok, Thailand, wakamwacha hapa Arashaka pale yule Mase Yenga, na wakaingia upande wa Cambodia. Mwanzo they have a mission. Mission ni kuja kumchukua na kumchomoa kwenye kamp la magorilas yule Philip Ko. We, una wasiwasi namna gani hapa kama Dinoho? Nitakukata wewe. Haya, hawajaisikizana Hussein Powers na Kari.
等等，
Hey, hold it. Man Roa Nakzinga. Nikiwa aranugira nyeki ndumurie. We unanukia nukia nyasi ni wacha kupita hapa. Hapa kuna booby trap. Ke nini? Akachukua kisu akakata mti. Nataka kumuonesha Kari hapa kuna booby trap na uwezi kaiona, imewekwa kawaya kidogo zaidi. Ili malizaga mtu mmoja stare kama hiyo. Unaona venye ungekufa na venye uko na kiherehere. Hey, Kari alistuka. Akambu hapa ni upande wa Cambodia nani. Na ukiona kukipotea stare kama hiyo, tumekaribia basement za magorilas. Kidogo hivi Bracha akaona nyasi inatembea tembea. Ai? Oh, nikorota. Na ni magorilas wako hapa. Cheki magorilas.
热是啊，
Hapa kuna magorilas.
Haya, Hussein Powers akaamua kuvutavuta sigara, akachukua hapa basi kisupermatch akavutavuta iwi, akavuta supermatch kisha akazima.
大家先
Ala, asante sana. Huku anaulizwa babara hii, kwa nini unavuta supermatch? Akadai mimi navuta supermatch nasikia kichwa imechangamuka.
问，
Haya, basi wewe umefanya mimi nikasikia kukunia. Sasa huyu amepigwa na moshi ya supermatch akasikia kwenda kukunia. Haya. Lakini kifungu hivi Kari akaona magorilas wanajongerea jongerea, cheki. Akaona magorilas wanajongerea jongerea. Akachomoa bunduki. Hawajui wameonekana. Miss akawanza. Ala! Hawa wakasikia na kisha basi bila shaka para kuzingirwa stara kama hiyo na kikosi cha kimajangili cha kikosi cha magorilas. Mabunduki ziko kando. Asante sana Kari. Apozi kibisha Kari. Kari wanyeshia marasasi. Kisha fasta fasta Tilang. Twingine tunahepa kama hata kama utu. Fuatwa. Nyeshiwa marasasi. Di, hakuna hata kamoja kanatakana kutoka hapa kakiwa uhai. Mishare ni zile booby trap zimempata mishare diseni kama hiyo, kisha kata yule mwingine Hussein Powers, wakaua kila moja wa wale magorilas wenye walikuwa gara zenye waizi.
没有啊？哎，自己人不要。
We wacheni kubishana. Hussein Powers wanabishana sana basi na Kare. Kisha cheki sasa base venye limekuwa ulinzi. Hizi ni chopa 800, chopa 800 basi bila shaka pale za magorilaza. We kampra magorila lenyewe ndilo irisha sana kikosi cha magorilas ambacho kinataka kugeuza serikali ya Vietnam kinakabiliana hapa basi na wana National Vietnamese. Hichi kikosi cha Cambodian Gorillas walala yaye washalala ni kikosi ambacho basi kimejihamu videdri zaidi na kinataka kung'oa serikali rasmi kabisa ya Vietnam Marekani. Lakini punde si punde hapa basi rashaka pale akina Tilang warakwengerea Tilang, Manro Naxing, Brache, Leitai, Housing Powers na Kari wamebeba bendera nyeupe huku kumaanisha we come in peace, tumekuja kwa amani, sisi tunauzaga madawa,
我们是迷失了路的，根本对你们没有恶意的。
hatuna ubaya. Mtu yote ambaye ni mgonjwa unahitaji painkillers, zimejaa hapa, antibiotics ziko hapa, dawa za minyoo tuko nazo.
哎，报信东西，免本官
Sasa mkuu wa hichi kikosi alikuja kufahamishwa, ni walimo, ni walimo. We si dogi ichukuliwe ipelekewe wa magui anaogota dogo we wachana na dogi. Sasa huyu naye akiona demu anaanza kukatia. Bracha anaona demu akuwa ameshaanza kumkatia, yani taka kumuingiza box.
啊，
Wakati huo huo shasha, wakati huo huo Tilang akaitwa upande wa ndani.
进去。
Tilang shasha, mwanzo ilikuwa wamekuja in the name of peace, wamebeba bendera nyeupe, wakadai basi sisi tumelete madawa ndizo hizi. Naona niliwa chini ya hili sanduku la madawa kumejaa masiraha. Alright. Sawa sawa. Kushtuliwa hakutishika.
萝莉，
Bwana uogovi. Mimi naitawa wa Materu. Demofire sana.
我还以为
Okay, wa Materu. Mimi nimekuja in the name of kuuza madawa. Tumekuja hapa kuuza madawa.
好，
Kama mnahitaji madawa, sisi tunauza. Punde si punde Philip Koshasha.
我早
Erwa Philip Ko anaika ulinzi na watu, wewe pengine umetumwa kuja kunikamata. Elewa na ni kweli amekutuma kuja kumkamata, lakini anadanganyana amekuja kuuza madawa.
什么武器都没有，
Mimi niko tu na kisu cha kukatakata masnakes zenye zinaweza nikula kwa msitu, wala namna gani? Ayudhua. Ha, hauna mavudoki.
今天就
Lakini yule hapa basi wa Materu akachika konenya hapa, hizi ni madawa. Akaambia Philip kwa hawa watu hawana ubaya, wamekuja tu na madawa.
不捡，
Tilanga anamwambia Philip kwa waacha uoga, mimi nimeleta madawa.
派来对付我，
Philip kwa anadai hapana.
你
We, wacha kuwa muoga. Hawa watu wametuletea madawa, tuwakaribishe wakule wakunywe. Wao wanatuuzia madawa, tunahitaji dawa za minyoo.
很危。
Hai na mawe. Hai.
喂，
Kali Husing Powers wakaanza kupatwa na wasiwasi, lakini Mandro wa Naxing akawaambia wasiwe na wasiwasi, lakini right on time kile kikosi kingine basi cha fuati cha magorilas kikakuingilia kikosi ama alikuweko na alishuhudia kwa macho yake Husing Powers za kidedi lile jambo lilikuwa linamtia wasiwasi na hofu zaidi.
进，回来，
Anakumbuka wakati Hussein Powers alikuwa anaandikia bibi yake barua venye waruritana juu na kadhalika. Kwa hivyo yenyewe Kari lile jambo limemtia hofu mbaya mbovu, lile jambo manze limemtia hofu sana. Lakini all the same, hivi ndivyo kunaendaga kwenye maisha. So people have to die so that others can survive.
离开这儿。
Hivyo ndivyo kuna kuanga.
哦，
Wote ikiwemo Tilang na Laitei basi walikuwa na machungu zaidi, hali kadhalika bishi na huzuni, wakihuzunishwa na kifo cha Hussein Powers. Mwanzo alikuwa mwenzao na walikuwa wanampenda zaidi, mwanzo alikuwa partner yao. Lakini hawa majangili baada ya Philip Ko kuletwa, badala wampeleke kwenye kituo cha wanapolisi, walianza kumsukumia mateso yule Nyui. Ukumbuke huyu Nyui ndiye aliweza kumuua Yenwa. Huyu Nyui shasha na Nyui, utakubaliana na mimi basi, amini usiamini, anamfanyiaga manze kwa jina la Miss Mercy Ying kazi.
没有，
Kwa hivyo alikuja akamwambia Philip Ko, kuna tape fulani ambayo Philip Ko uwaga basi alirecord hiyo tape wanahitaji. Kwani ni tape ya nini?
交出来吧。
Utatuambia hiyo tape iko wapi?
你不肯交出来，你知道我会怎么对付你。
Nyui akaambia Philip Ko, utatuambia tape iko wapi?
录音，
Philip Ko akamwambia never,
可能
nataka tape.
你没有时间这么做。
Philip Ko mkono ukadungwa, cheki, mkono ukadungwa stara kama hiyo, cheki, akatengenezwa shimo, cheki, shimo kwa mkono. Leitei akasikia Philip Ko akapiga mayowe. Ai, ilo hapa wako Bangkok Thailand, hapa wako Bangkok Thailand, bado hawajaelekea Sabra Shakapara upande wa nini, bado hawajaelekea upande wa Hong Kong.
听到有人
Akamfahamisha Tilang, Vavarai, nimesikia mtu akipiga mayowe na tulifaa kuleta Philip kwa rais tupate mama, mama hayupo tena. Philip Ko alifaa kupelekwa kwenye kituo cha wanapolisi na bado hatujaona wanapolisi. Philip Ko akaambiwa, sikiza, huo ni mkono wa kwanza tumedunga, nikirudi tutadunga huo mkono mwingine.
讲，
Ukikataa kutoa hiyo tape, tutakudunga magoti yote mawili, kisha tutakudunga mdomo, tutengeneze shimo kwa mdomo wako. The choice is yours. Tupatie tape, otherwise baada ya kila lisari moja tutakuwa tunakutesa. Philip Ko akacheki huyu jamaa, mlisukumia mateso kama hiyo hii. Na ndio nakwambiaga mtazamaji, Philip Ko ikifika ni upande mkono ni wazimu, anaweza kula mtu hata na meno, na ndivyo alifanya. Akauma shingo akatoka na nyama. Ngom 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 ngom, na wewe nashuba mingi mwana wewe, uko na chumvi mingi sana wewe. Wa kisha faster akaamua kupanda upande wa juu sasa. Ndani kanijuiri nyongo wa kisha kumalizwa Philip Ko shasha. Zinga mkononi. Philip Ko yuwahepa shasha. Alikuja mpaka pahali Tilang alikuanga. Cheki. Alikuingilia mpaka pahali Tilang alikuanga. Tilang akasikia kuna mtu ameingia design sio ya kawaida. Tilang shasha. Unachukulia namna gani? Eh? Lakini sasa Philip Ko na bunduki. We. Sikiza Tilang, sijakuja kukuua. Uliambiwa ati mnanikamata nipelekwe polisi, si ndio? Mbona sijapelekwa polisi? Akaambia Tilang, sikiza. Mrs. Mercy Ying ndiye alinikomboa nikauwe babake. Na wakati alikuwa ananikomboa nikamrekod. Ati akamwambia, sikiza, huyo mwanamke sio mzuri. Alinikomboa nikaue babake. Na ili nifanye ile mission vizuri, akaamua mpaka kulala na mimi kama venye alilala na wewe. Unajuaje? Kwa sababu ninamjua alilala na wewe na nikamrekod pia, tukilala na yeye nikamrekod. Unaona? Kisha akaamua kuniua ati ili hiyo story isiwahi julikana.
钱
Sasa Philip kwa anamuelezea Tilang venye manzi waliletana juu na babake.
半年
Unaona? Akakuja kaambia babake niwachie kazi. Sasa hii mtazamaji, hii ni Philip Ko anamuelezea Tilang. Venye anamuelezea Tilang tunaona venye ambavyo Mrs.
老
Mercy Ying alikuja kaambia babake. Babake alikuwa anajulikana kama vile Mr. Feng. Akaambia Mr. Feng, "Father, I want you to retire." Babake akamwambia never. Hii tabia yako ya kulala na kila mwanaume mwenye umepatana na yeye ndio imefanya sitawahi kuachia biashara zangu. Wewe ni kidoshodosho, unalala na kila mwanaume, wewe umekuwa kidoshodosho, siwezi nikaweza kukuachia mali yangu urithi. Mali yangu utarithi nikikufa. As long as niko uhai, hautawahi rithi mali yangu. Na ndiye mtoto wa kipekee. Kwa hivyo ili arithi mali, akamuua babake, akatuma Philip Ko amuue babake. Wakiongea na Philip Ko, Philip Ko alirekod. Wakilala na yeye, Philip Ko alirekod. Unaona venye alijaribu kumuua Philip Ko, Philip Ko akarekod. Unaona? Kwa hivyo sasa venye alijaribu kumuua Philip Ko, Philip Ko akampigia simu na akamwambia hapa basi ako na kila kitu amerekod. Mpaka wakilala na yeye ndio yeye amerekod. Kwanza akamwekea Tirang asikie.
过来的，
Kamwambia unasikia? Hiyo ni tukilala na yeye. Nilisikia vizuri sana. Na najua pia ulilala na yeye na analala na kila mtu. Na alijaribu kuniua. Mimi nilikuwa pahali navuta kisuper match. Navuta kisuper match nilikuwa nimerelax. Akatuma gaidi aniue. Akanipiga risasi moja na akaniongezea ingine. Ndio nikaepewa upande wa Cambodia. Na sasa anajua niko na hii tape. Manake wakati alijaribu kuniua nilimpigia na nikamwambia nimerekodi kila kitu. Punde si punde akina Manro na Xing wakaingia. Hey, wachaneni na yeye. Kwa nini tuachane na yeye? Ndipo Tiranga akamwambia yenyewe, huyu manzi alituambia, alitupatia wrong information. Hey, Tiranga ameepa, ati ameepa. Mugekatia, ugatuuria. Wanasema yani Philip kwa ameepa.
罗
Ati Philip kwa ameepa.
最恨毒贩。
Sasa tape kile kitu ilifanya kina Tiranga wamwamini Philip Ko ni hii recording. Mwanzo amerekod kila kitu. Na sasa hii tape ndio inafanya Philip Ko atafutwe namna hiyo na Mrs. Mercy Ying. Mwanzo Mrs. Mercy Ying anajua hapa basi Philip Ko ako na evidence yenye inaweza fanya basi Mrs. Mercy Ying awekwa ndani kwa kuua babake. Unaona? Watu kina Bracha hawakutaka kumwamini Philip Ko, lakini Tiranga kadai itabidi tumwamini Philip Ko. Mwanzo wenyewe alitendewa vibaya. Mwanzo venye ambavyo huyu manze alimgeuka Philip Ko, hata sisi huenda anaweza kutugeuka. Na kwa hivyo tumsaidie Philip Ko kuhepa. Wakaamua kumsaidia Philip Ko kuhepa. Kwenda kuchomoka upande wa nje, walipatana kikosi cha kimagaidi. Tena ikawa ni kitanzi. Akina Tirang, kile kikosi chenye kiliwakomboa tena kimewageuka. Na this time round hapa basi wanamsaidia hapa basi Philip Ko kuhepa. Waliamua kukuja pale ambapo majangili wanaekaga masilaha. Faster faster. Hii ndio kazi ya Kare. Kare ako na master key. Faster. Fungua raizo. Wa pale majangili wanaeka mabunduki. Kumbe mabunduki zimefungiwa raizi. Ni sasa kuchomoa mabunduki unahitaji code.
时间
Akawaambia itachukua muda kama dakika 5. Dakika 5 na hatuna mabunduki. Bas, wakachukua mitungi ya gas.
现在请
Madamu kumeharibika. Philip Ko ameheva na wameelewana na hao watu.
我走呀。
Mara moja Manzi akajua lazima Philip Ko amewaambia kina Tilang kweli. Kwa hivyo Manzi akadai anataka kila mtu auawe. Manzi akadai anataka kila mtu auawe ikiwemo Tilang. Kila mtu auawe ikiwemo Tilang. Kuwazubaisha na moto, ili wanawazubaisha na moto sasa ili masilaha ziwe zimechomolewa.
啊，这是我，
Mnatuuliza nini sasa? Mimi ni mkebenyi wa lolote.
哎，
We, hawa watu sio mchezo, wanataka kutuua. Philip Ko maskini wa Mungu. Yeye ndiyo ni muuaji lakini alifanywa setup. Philip Ko marasasi unge. Chunga sana Philip Ko. Kare na yeye bado anang'ang'ana kufungua ule mlango.
还没好，
Faster faster. Angarau hapa basi mabunduki ziwe zimefunguliwa.
不用办法，
Nyoi na kikosi chake cha kimagaidi. Kumbe kulimwagwa petroli. Wa! Babarai watatuchoma. Mko na sekunde 5 kutoka ama tuwachome. Lakini right on time bunduki ama hapa basi Kari akafaulu kufungua pahali mabunduki zilipo. Kwa hivyo hawa wakitarajia ati sasa hawa ni kusarenda mabunduki. Ah? Pahali mabunduki ziliko kufunguka, kila mtu akachukua bunduki. Kuchukua kila mtu bunduki, wakaanza majangili shasha, cheka maneno. Ala, foshta foshta. Kuanza majangili shasha. Nyui. Philip Ko. Wote wako zenye hizi. Tilang, kila mtu akachukua position lake. Kabiliana na majangili. Philip Ko We, ndio gari kuja twende. Mwenye aliita akamuua. Habari unawezaje niua na wewe ni mmoja wetu? Kuna mtu aliua Philip Ko, cheki. Unaweza niua na wewe ni mmoja. Maskini Philip Ko. Haya, Leitei na yeye akaona kama jangili amekufa. Chunga sana Leitei, huyu ni nyui. Huyu ni nyui. Amejifanya amekufa. Leitei, oh, makusha. Tilang. Nyui akaepa. Leitei na yeye maskini wa Mungu. Oyeyaya.
送我一程吧。
Leitei maskini wa Mungu, yeye na yeye kupigwa marisasi disini hawezi akapona. Na hapo ndipo alimfahamisha Tilang, akamwambia Tilang, sikiza, ukumbuke venye ambavyo nilikuambia, iwapo itafika pahali basi niweze kukushindwa kurudi upande wa Hong Kong, uhakikishe tafadhali na kusihi kwamba na kueti mtoto wangu ameenda kutibiwa upande wa United States of America. Tilang, tafadhali nimalizie huu uchungu niondoke.
消灭。
Ni tafadhali nimalize, niue, nahisi uchungu. Akamalizia. Mwanzo alikuwa na uchungu mwingi zaidi, kwa hivyo Tilang akamalizia uchungu kwa kumaliza sara kama hiyo na kumwahidi kwamba na kuwaiti atahakikisha mtoto ameelekea United States of America. Washalalala yaye ai, ikawa ni uchungu mkubwa tena sana kuona sasa tena wamempoteza mwingine Leite. Maskini Leite, Leite kuisha maneno. Wow.
真好。
Manze ndiye huyo. Ameweza kuchora mission moja kali sana wakiwa na Master Sun. Wakiwa na Master Sun wamechora mission moja kali zaidi, huyu Mrs. Mercy Ying, venye ambavyo kina Tilang hawatafika upande wa Hong Kong. Hata hivyo walichomoka asabra shakapara upande wa Bangkok, Thailand, wakatumia ka motorboat na wakafika Hong Kong.
哎，季叔，谢谢你啊！
啊，罗先生，你千万不要客气。
Haka mwadha ndio kariweza kuwasafirisha basi na wakafika upande wa Hong Kong. Sasa wako Hong Kong. Na this time round sasa it is a revenge. Wanafikiria tu revenge.
目标2万的，
Wanafikiria tu revenge. Lakini Kare alidai ni upuzi. Akamwambia sikizeni, mimi sitaki kufanya kazi yenye silipwi. Milioni yangu iko kwa bank na kwa hivyo mimi nimeenda.
干
Kama mko na haja na kwenda revenge, nendeni revenge.
神经病啊！
Sifanyi kazi ya bure.
真没义气！哎，
Wachana na yeye. Manro Anaxing akafahamishwa wachana na yeye. As long as nataka kwenda ni chaguo lake, kwa hivyo wacha aende.
他贺赢了。
Wakabakia sasa Brache, Manro Anaxing na Tilang, na lazima wa accomplish mission. Mission sasa ni kumuua Miss Mercy Ying. Jambo la kwanza kabisa lenye jamaa wetu alifanya wakati alifika Hong Kong,
到了美国，你要听医生的话。
huyu jamaa wetu Tilang, ni kuhakikisha mtoto ameelekezwa upande wa United States of America.
看，
Kwani baba yangu ako wapi? Baba yako ako kwa safari, atakuja.
我
Kwa nini wewe ukuje na baba yangu asikuje? Kwa sababu hakuna sababu. Unanifanya mtoto kwa nini? Kwa nini nakufanya mtoto? Kwa sababu najua baba yangu alikufa. Kama baba yangu angekuwa uhai angekuja hapa. Hawezi tuma mtu ati akuje hakikisha mimi nimeenda United States. Baba yangu angekuwa hapa, najua amekufa. Oi. Akamwambia ndivyo hivyo manzi. Singekuja nikuambie tu ati babako amekufa. We, chukua huyo mtoto mpeleke. Make sure ako poa. Enyewe mtoto basi akaenda atayarishwe ili kisha hapa basi kwa siku moja mbili hivi aelekezwe United States of America.
这些旧货，
Brache alikuja akatafuta masilaha zingine sasa huku upande wa Hong Kong, na akakuja kumuonesha Tilang. Mwanzo ile walazimu watafute masilaha za kufanya nini? Za kwenda kumwinda Mrs. Mercy Ying.
我们明
Na wakaagana basi siku yenye itafuata wapatane wote watatu hapa, kisha waende wamuwinde Manze na kumuua.
年度10大杰出
Manze na yeye bado anaendelea kujiandaa na anaendelea kutajirika.
和
Elewa.
Aliweza kumuua babake, alituma Philip Ko amuue babake ili aridhi mali ya babake.
喂，
我
Lakini all the same hapa basi naye Tilanga anampigia akamwambia, madamu kutajirika umetajirika, sifa uko nazo, hata wanahabari wanashindaka kwako wakichukua picha zako, lakini kwa kifo cha watu kama vile kina Hussein Powers, kwa kujaribu, kwa kutuenjoy, kwa kutumana tuuawe, I will hunt you and I swear I will kill you.
进行。
Tilanga akamfahamisha. Sasa siku iliyoweza kufuata Tilanga wakakuja ili wapatane na Brache na Mandro wa Naxing. Mandro wa Naxing kufika hapa hamuoni Brache. Right on time Brache ndiyo huyu na ameuawa.
是我，
Tilang kufika akapata Mandro wa Naxing na Mandro wa Naxing akamfahamisha hapa basi Brache ndiye huyu na ameuawa. Who did this? Nani? Tulikuwa tu watatu, nani mwingine angejua tulikuwa tunapatana hapa? Tilanga akadai hapa basi bila shaka pale alikuwa amemwambia Kari. Mandro wa Naxing akadai huenda basi ni Kari, huenda ni Kari ndiye ameweza kumuua Brache. Kari lazima ndiye amemuua Brache. Lakini Tilanga akadai haisuru. Kwanza anadili na huyo Masiying na kisha hatimaye atadili na Kari. Mandro wa Naxing, wewe ndiye tu ambaye tumebakia na wewe manzi, twende tukatafuta huyo manzi tumuue, lazima tuangamize huyo manzi. Na kumbe alikuwaga mtaa Kari na Mandro wa Naxing wakuwa na Tilang wanaamini Kari ndiye amemuua Brache. Brache ni kuisha maneno vile vile na yeye la kisha sasa hapa basi bila shaka pale Tilang akona machungu mbaya mbovu na huyu manze sasa.
大小姐，
Ya kwanza akamtumia vibaya, ya pili anahusika basi na kifo cha mabishto wake.
瞧这，
现在他应该到了。
Hello. Lala yaye.
准备听好消息吧。现在萝莉，
Kufika kwa ofisi lake Tilang. Tilang alikuwa amemngojea huyu manzi mbaya mbovu cheki. Aha.
我在3点钟之前混进来的，
Unadhani wewe ni mjanja sana, lakini venye unafikiria hivyo ndivyo tulikuwa tunafikiria wakati tulikuwa tunacheza birikicho.
我却一直都看错了。
Ukahusika na kifo cha babako. Manzi akamwambia is my father. Inakuhusu nini?
我这个
Akamwambia then ukahusika na kifo cha mabeshte wangu. Manzi akaamua kuepa. Piga huyo marasasi. Kisha Nyoi na Manzi wakaamua kuepa. Cheki. Nyoi na Manzi wakaamua kuepa. Wololo yaye. Manzi na yeye ndi huyu. Upande mwingine. Wililililililili. Manroa Naxing. Manroa Naxing akakuingilia. Alikuwa na nafasi nzuri sana ya kumuua Manzi lakini hakumuua. Right on time Tilang. Tilang.
对，
Man Roa Naxing.
大，
Manzi akamwambia mimi ni multimillionaire. Hata kama marafiki wako wamekufa, mbona nisikulipe?
你也
Mbona nisikupatie pesa zenye zitatosha kifo cha marafiki wako? Manro Naxing akamwambia Manzi, hapana, tunakuua. Manro wa Naxing akamwambia Manzi, tunakuua, lakini badala ya kuua Manzi akapiga Tilang risasi ya mkono. What? Akampiga Tirang risasi ya mkono huyu Man Roa Naxing mpaka Tirang akashtuka.
特别谈，
Manzi akamwambia, sikiza, pesa ndio zinasemaga hapa duniani. Mbali na pesa, huyu jamaa nimekuwa nikilala na yeye.
最
Hey, nimekuwa ni kigudhu orora, nimekuwa sijaisikia vizuri namna hiyo. Sasa ude mwenyewe kama ni kugudhana ororo ni kidole, kama ni pesa ako nazo, na mimi sitaki kuwa maskini.
来
Manza akamwambia ndio, hata tunataka kufunga ndoa, tunataka kuwa bibi na bwana.
讲阿
We my dear, huh? My dear, wewe tu ndio mtu ambaye tushakuwa na wewe. Muue unipate kwa gari, twende tukafanye harusi.
来，
Ukimaliza kumuua unipate kwa gari. Elewa ni kaida ya huyu demu. Hivi ndivyo tu alilalaga na Philip Ko ili Philip Ko akaue babake. Hivi ndivyo alilalaga na Tilang ili asikize Tilang ati amempenda, ndivyo Tilang aende akamtafuta Philip Ko na amletee. Sasa Tilang anajaribu kumsikiza jamaa wetu Man Roa Naxing, lakini Man Roa Naxing anaona ati anapendwa sana na yule demu.
Hata Tilanga akimwambia huu demu alilala na yeye, Mandro wa Naixing alikataa, akaamua kumuua. Lakini kidogo hivi orichomoka kijana wetu hapa basi Kare hadi Gurunet na ni fake, wakalala. Huh? Ni fake yolimo salala, wakachukua maposition. Fuata hawa watu wamelala dakika mingi. Ndipo Tilanga akaambiwa na Kare. Kare akamwambia Tilanga, sikiza, hata kama napenda stari gani, hata kama napenda pesa stari gani, singemuua Brache. Huyo Mandro wa Naixing ndiye alimuua Brache. Juu amedanganywa na huyu dem na akapatiwa pesa mingi zaidi. Mandro wa Naixing amelipwa na Miss Masiying. Na sasa manzi, it's about time revenge. Kisu nimekubebea, tuko na wewe na tuko pamoja. Lazima Mandro wa Naixing wakiwa na huyu msariti manze kwa jina la Masiying, lazima tuwamalize. Kidogo Mandro wa Naixing anamuinda Tilang sasa. Mbali na kuwa wamekuwa marafiki for so long, lakini sasa anamuinda Tilang. Cheki wololo yeye anamuwinda Tilang sasa, naye Tilang ako bampa tu bampa na yeye. Okabamwano wagibeti kazi tukafanya pamoja. Vietnam tukaenda tukatoka, Thailand tukaenda tukachomoka, itakuwaje ukanisariti? Sasa naye Nyoi amezoea kuenjoy watu akujifanya amekufa, lakini achunge asimuenjoy Kari. Mwanzo Kari yeye ndio huwaga ana enjoy watu. Kari yeye ni wa karibu kupiga marisasi wapi, akapiga mtu risasi akidhani jamaa wetu. Akampiga risasi moja na akapigwa moja, akampiga ingine, lakini jamaa wetu amebeba visu kwa mgongo, aliziwachilia dunga visu moja mbili tatu nne tano, visu nyingi zaidi, huku na Itilanga na Mandro na Xing Vavarai. Tukaenda Vietnam tukachomoka tukiwa pamoja, tukafanya mishoni upande wa Thailand, tukachomoka tukiwa pamoja, Cambodia tukaenda tukachomoka tukiwa pamoja, nikapata kazi nikakuitia, nikadhani wewe ni brother. Itakuwaje tena nani unakuja unanigeuka Mandro wa Naxing? After hizo mishoni zote Vavarai unakuja unanigeuka Mandro wa Naxing. Manze, that was one very big mistake. Bracha alikuwa kama ndugu yetu. Bracha alikuwa kama ndugu yetu. Manzino ukamua kwa kudanganywa tu na huyu dem. Katoa shingo, kisu kikaingia nusu ya shingo mwake, basi arashaka pale yule Mandro wa Naixing. Hata Tilanga alimkumbatia stara kama hiyo. Richana kuwa anamuua, hakika hadi alidodokwa na machozi. Hadi alidodokwa na machozi akimuua Mandro wa Naixing. Lakini hata Mandro wa Naixing alimcheki Tilanga akamwambia, Vavaraye, though I deserved to die, but I am sorry my brother. Akaikata roho stara kama hiyo. Mandro wa Naixing. Tamaa si ofisi tu kaoa, hata Mandro wa Naixing akauawa na tamaa. Washalala. Kufa kabisa. Sasa na yeye hapa basi Kare amemuua ndio hapa basi huyu jangili. Kare amemuua hapa basi Nyoi, lakini pia yeye hapa basi ardungwa risasi 1 2 3 4 5 6. Kare na yeye maisha yake hatarini. Kwa hivyo alimwambia Tirang, Vavarai, maua yangu ndio hiyo Karash. Alitengeneza maua kimiujiza Kare. Kutengeneza maua kimiujiza Kare. Kare na yeye kwisha maneno. Aisha Tilanga anamtaka huyu manze. Brother Tilanga alikuingilia. Vavarai, sitaki ukufe, nikikufa toka. Nikusaidie abana, toka nenda nyumbani, tutaonana kwa bajero wake Mwenyezi Mungu. Tilanga akamfuata yule manze wa kigaidi shisha. Uweze ukahusika na vifo za watu wengi stari kama hii and then you expect to get away with it. Ah, never hivyo. Uweze ukamaliza watu wengi stari kama hiyo and then you expect to get away with it. Haitawezekana na haiwezekani kamwe hata kidogo. Wa la umalize na uhusiki na vifo za watu wengi stari kama hiyo kisha uhepe. Hata ukuje na magaidi wangapi, hata uje na magaidi wangapi, you will never make it. Tilanga, kikosi cha kimagaidi wake huyo manzi Masiying kinamfuata kikidinga venye Rambana shasha dinga za kimajangili, huku Tilang akuna manzi bampa tu bampa, huku Tilang akuna manzi bampa tu bampa, na hapa basi kuna majangili mwamfuata mbaya mbovu. Tilang pita jangili na yeye vile vile gonga magari zingine mishaka kwa kando stara kama hiyo wa Tilang anamtaka huyu Mrs. Masiyenga, alimuwinda kumfuata washira na kumpeleka mbio mbio kagua. Bas manzi akasimama, jamaa wetu akachukua hand grenade na pistol.
什么关系？
Miss Masiyeng chomoka. Lakini kumbe ajabu ni kuwa wamemteka nyara mtoto wake Leitei. Wamemteka nyara mtoto wake Leitei. Kisha manzi akamwambia either uweke bunduki chini ama tumalize mtoto wake Leitei. Chaguo ni lako.
出的人都这么卑鄙，
Weka bunduki chini ama tumalize mtoto wake Leitei na ufanye spidi.
枪扔过来。
Akakumbuka venye Leitei alimwambia. Akakumbuka venye alimpromise Leitei atahakikisha basi mtoto ameenda hospitalini. Oh yeah. Niweke bunduki chini, muniue. Okay, niko na hand grenade. Wanaona pistol, hawaoni hand grenade. Kauma huyo, kuma huyo kakatoroka. Na jamaa wetu akachukua hand grenade. Ukapiga risasi. Lakini jamaa wetu akachukua hand grenade, chomoa safety pin kisha what? Sana kama hiyo. Manza kuona hivyo akahepa. Manze kuona hivyo akahepa. Majangili wake wameripuriwa. Kisha kaanza kumfuata jamaa wetu basi anataka kumkanyanga. Tilang chunga tilang chunga tilang tilang ruka upande mwingine. Kumbe Tilang alikuwa amekubebea hapa basi RPG, rocket propelled grenade, ama ukipenda karoboshta, rocket propelled grenade, rocket propelled grenade, yani karoboshta. Miss Masi Ying ripuliwa into pieces. Miss Masi Ying lipuriwa plus yeye plus dinga lake na driver wake wote into pieces. Ingawaji watu wengi zaidi basi wamekufa kama vile hata bila shaka pale Lowana Xinga, Bracha Rete, Hosing Powers na Kali, lakini pia manzi wa Kigari naye kwisha. Kisha chukua manzi mpeleke hospitalini mbio mbio haraka haraka bishi jamaa wetu Tilang akipeleka manzi hospitalini bishi star kama hiyo hapa bishi na Mark Cheki na unaona nalo picha letu Mercenaries from Hong Kong. Oh, ni mwisho mwisho akibishini wako Manserector Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos Mercenaries from Hong Kong. Mwisho mwisho.